Located in the vast Kiambu County, Alliance Girls High School is without doubt one of the attractive physical features that define the face of Kikuyu constituency. Our escapades took us to this old yet attractive school where last month's Kiswahili Teachers Conference was hosted. An environment of disciplined students with thirst for education welcomes you once you arrived at the school gate. This is evident among the students in the classes and those outside on official activities, a clear indicator of self-driven learners. Alliance Girls emerged the best in 2016 KCSE results and that best in 2017. In 2016, the school scooped 25 A's out of the 141 A's, and in 2017, it managed 16 A's out of the 142 A's nationally. But what could be the secret behind this excellent performance? We spoke to the school principal, Virginia Muthoni.
We work as a team, and as a team, we come up with programs and strategies that help the girls, and the teachers are also self-motivated.
The principal further advises all teachers across the country to direct the learners accordingly if they should expect good results.
They just need to love their work and do it unto God and help that child. They need to know that it's not about money and salaries. At the end of the day, is the person you make.
After being taken to various places within the school, we attended Kiswahili Teachers Conference where examiners shared with teachers new trends in KCSE.
Ndugu zangu, katika isimu jamii sharti hoja yoyote wanayoitoa iambatane. Tunataka mfano mmoja tu peke yake. Mfano mmoja, hatutaki mengi.
Kuanzia mwaka wa 97, ukiangalia mwaka wa 98, swali la pili ambapo amesema biashara ya utalii katika mataifa yanayoendelea ina manufaa zaidi. Kisha uangalie mwaka wa 2008 swali la pili, utapata wameuliza swali hilo hilo, utalii una madhara mengi kuliko faida hapa nchini, jadili. Kisha uangalie mwaka wa 2016 swali la pili ambalo linasema utalii una faida nyingi kuliko madhara katika nchini Kenya, jadili.
Teachers were encouraged to write books instead of complaining over errors in authorized books that are used in schools.
Tuandike. Maanake hiyo ndio dawa sasa ya kutibu huo ugonjwa wa maandishi mabaya, ni kuandika. Ukitaka, kama ukiona riwaya si nzuri, tamthilia si nzuri, kitabu cha kiada si kizuri, ama kitabu cha kozi si kizuri, badala ya kulalamika we andika sasa.
Examiners advise teachers and learners to read extensively and to be aware of new trends that are emerging in KCSE.
Kwa hivyo tuwahimizeni wanafunzi wawe makini wanapoakifisha mifano katika isimu jamii. Wengine wanaweka vistari vifupi. Sasa badala ya nukta, kwa sababu wako ananukuu kutoka katika kifungu au kile anachoandika ni sehemu tu, kwa hivyo hakuandika kila kitu, kwa hivyo sharti aweke alama za dukuduku.
A teacher is the sole captain of the vessel the learner boards, meaning he or she is the molder of learner's destiny. Hard work too precedes success.